Hizi ni ripoti za ASAM Online TV ambapo leo wakala wa barabara ZANROAD umefanya ziara ya kutembelea barabara mbalimbali ambazo zipo katika majenzi na nyingine ambazo kuwa zimeshamalizika. Na barabara hizo ni barabara ya Masingini kuelekea Kijichi, lakini pia barabara ya flyover ya Amani pamoja na Mwanakwerekwe.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 6.47. Hii ni moja kati ya barabara ya mradi huu. Mradi huu una jumla ya kilomita 275.9, ambapo kwa upande wa Unguja kuna kilomita kama 140.95 na kwa Pemba una kilomita 174.95. Hadi sasa hivi mkandarasi kwa upande wa Unguja tayari ameshakamilisha kilomita 108 ambayo sawa na 76.9 asilimia, na kule Pemba tayari amekamilisha kilomita kama 46 ambayo sawa na asilimia kama 34.1. Kwa hiyo kwa overall mradi huu tayari tumeshafikia asilimia 55.6. Pesa zilizotumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ni jumla ya shilingi za Kimarekani milioni 79,167,226 za dola ya Kimarekani. Tukija katika technical, barabara hii imejengwa na watu wawili ambao wana mikataba miwili tofauti. Kuna Iris na mwingine yuko Mawi. Sasa ujenzi wa barabara hii kwanza tulijenga kwa kutumia teknolojia inayoitwa chipping seal. Kwa hiyo alijenga yule mkandarasi akafika level zote za kifusi, lakini baadaye sasa tukaja tukaona ile chipping kwa hali ya kwetu sisi itakuwa haitodumu muda ule mrefu kama tulivyotegemea. Kwa hiyo baadaye tukaingia na mkandarasi huyu Mawi. Kwa hiyo sasa akaja akamalizia hii lami tunaiona hapa. Kwa hiyo katika mkataba huu hapa, hii thickness ya lami ni iko sentimita 6. Kwa hiyo kati ya hizo kuna sentimita 2 ambazo hizo zilikuwa kwa yule Iris, kwa mkandarasi Iris, na sentimita 4 ni kwa ajili ya Mawi. Kwa hiyo hayo makubaliano walifanya wenyewe wakakubaliana. Kwa hiyo yeye Mawi akifanya anakuwa anafanya ile sita kwa pamoja. Kwa hiyo tukaachana na ile teknolojia ya mwanzo ile kwa hizi zilizobaki. Maana mwanzo walifanya wale, lakini tulivyoona lile tatizo tukaachana nayo, tukawa tunaweka hii hot mix moja kwa moja. Sasa barabara yetu hii hapa tunaita ni barabara ya kijijini, rural. Barabara ya rural maana ni barabara inaunganisha kutoka barabara kuu hadi barabara kuu. Kwa hiyo hii kwa nini ya mkataba ina upana wa mita 7.5 kutoka rangi hapa mpaka hapa tunaita hii ni carriageway. Kwa hiyo hii hapa ni mita 6, na kutoka hapa rangi kuja hivi tunaita shoulder. Haya tunaita mabega. Kwa hiyo haya mabega yana kama 0.75. Kwa hiyo hii barabara tayari imekamilika. Kwa hiyo mkandarasi pia tumekubaliana kwa barabara zinazokamilika ikifikia stage inabidi anakabidhi kwetu. Kwa hiyo hii nafikiri hii imo katika zile alizokabidhi, sababu kisha kabidhi package 1 ambazo hizo sasa tutakuwa tunaziangalia kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ikitokea defect yoyote, kwa hiyo inabidi arekebishe.
Tunatembelea miradi miwili mikuu. Moja ni barabara hii ambayo mhandisi wetu Safia ametuelezea jinsi ulivyoanza kujengwa hadi imefikia hadi leo hii. Kwanza nawapongeza wakala barabara kwa jitihada zao kubwa za kusimamia barabara hii, lakini pia nampongeza msimamizi mhandisi Safia kwa kusimamia na kwa maelezo yake alitupa sisi ambayo ni bodi hii ya wakala barabara. Maendeleo tunaona barabara hii zamani ilikuwa haipitiki, lakini pia serikali yetu hasa Mheshimiwa Rais alivyochukua juhudi kubwa kuizimarisha barabara hizi, kwanza tunampongeza sana. Lakini la pili, tumeona kwamba imepita katika eneo yenye mazingira mazuri sana. Sote tumeshuhudia kwamba Masingini Ni eneo ambayo kuna miti ya asili, kuna wanyama wa asili. Kwa hivyo mimi mara nyingi napita eneo hili nakuta mpaka watalii wanakuwa na dhurura, wanatembelea upande huu. Kwa barabara hii ni moja miundombinu yetu ni muhimu sana, hasa kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Kitu kimoja tu ambayo nilikuwa sijaiona au sisi wajumbe hatujaona, pamoja na shoulder panakuwa na drainage lakini pia panakuwa na walkway. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa maelezo na maagizo kwamba barabara zetu zote zinapojengwa, iwe ya vijijini iwe katika maeneo ya barabara kuu zetu, ni vyema tuwe na drainage system ambayo mitaro ya kupitisha maji pamoja na eneo la kupita wapita njia. Mimi kuna kipindi nilipita hapa nikakuta watalii wengi, lakini inahatarisha jinsi wanavyotembea kwa sababu mnaangalia gari zinavyokwenda kwa kasi sana. Sasa hili swala la kuweka roadblocks si nzuri, lakini nafikiri ningeshauri wakala barabara pamoja na taasisi husika waweke alama za speed limit, na wakati ule maskari jeshi la polisi wachukue juhudi, mtu ataikiuka vile viwango vya speed limit, hatua za sheria zichukuliwe, kwa sababu tusije tukahatarisha maisha ya watu pamoja na wageni wetu wanakuja. Lakini kusema hayo, nafikiri sote tumeridhika na pia nimekubaliana na mawazo yenu kutoka kwenye chip seal kuja kwenye asphalt concrete ambayo ni quality ambayo itaweza kudumu. Wito wangu hasa kwa watumiaji, tuendelee kuzidumu na kuzienzi hizi barabara, sio tena kumwaga mafuta barabarani, au saa nyingine utakuta tumepata taarifa kutoka jeshi la polisi kwamba nguzo zetu za taa sasa madereva wamekuwa hawaziheshimu, wanazivunja kwa ajili ya hizi accident au ajali ambazo zinatokezea. Kwa hiyo tujaribu sana sheria zile za speed limit pote mjini na vijijini viwekwe ili tuweze kutunza barabara.
Hili eneo tulilosimama ni barabara za juu au flyover number 2 katika barabara ya Kiembe Samaki kuja Kwerekwe kupita Amani kwenda Mtoni. Lengo la flyover hii ni, au daraja letu ni kwa ajili ya kuondoa foleni hasa kwa magari yanayoelekea Mtoni. Kwa upande wa daraja letu juu litakuwa na njia nne, njia mbili zikiwa ni zinazotokea Kwerekwe kwenda Mtoni na njia mbili kwa magari yanayotokea Mtoni kwenda Kwerekwe. Chini kutakuwa, kwa hiyo unapolikaribia daraja kutakuwa na njia nane katika pande zote mbili, na maana njia mbili, njia nne zitapita juu na njia nne zitakuwa ni za chini. Njia mbili zitakuwa ni kwa wale wanaochepuka kuja kwenye roundabout, kwa sababu chini tutakuwa na mzunguko. Kwa hiyo mtu ambaye anatokea labda Mtoni kwenda Kwerekwe lakini akaamua kurudi, atachepuka, atapita kule pembeni, ataingia kwenye mzunguko and then atarudi tena kwenda Mtoni. Vile vile kwa mtu anayetokea Kwerekwe akija kama amegairi, atapita zile njia mbili za mchepuko za pembeni, ataingia kwenye mzunguko, atageuka, atarudi. Lakini mtu ambaye anaenda moja kwa moja atapita njia mbili za juu kutoka Kwerekwe kwenda Mtoni, na anayetokea Mtoni kwenda Kwerekwe atapita njia mbili za juu za moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ndio flyover hii inavyofanya kazi.
Tumefanya ukaguzi wa miradi miwili. Tumeanza na mradi ule wa Masingini Kidichi ambayo tumeona maendeleo makubwa iliyofikia katika mradi huu. Hivi kwa sababu eneo lile ni eneo ambalo ni muhimu sana hasa kwa watalii. Tunapita kwenye sehemu ambayo kuna msitu mkubwa sana pale ambao watalii wengi tunaona wanatembelea, lakini kimsingi ukikuta jinsi halisia ile barabara ilivyo, magari yanapita kwa kasi sana na inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi na pia na watalii au wageni wetu. Kwa tunatoa agizo kwamba wakala wa barabara pamoja na kazi nzuri waliosimamia aliyofanywa na Iris wajitahidi sasa kuendeleza misingi ya pembeni na sehemu ya kupita njia walkways, lakini pia waweke ishara za sign posts inaonyesha limit ya spidi, kwa sababu sasa hivi kila dereva anaona barabara zinateleza, aende spidi anayotaka.
Kwa hivyo hilo swala tushaagiza wakala barabara waweke mabodi ambayo itaeleza mwisho wa spidi ambayo inatakiwa uendeshe, lakini pia tungeomba jeshi la polisi watusaidie kwa masuala haya ya speed limit, kwa sababu bila wao wananchi na madereva watakuwa wanafanya ukaidi. Kwa hilo ni agizo letu, naomba swala hili si kwa barabara ile tu, lakini kwa barabara zote za hapa visiwani ambazo sasa hivi zimeimarika, zimependeza na mtu anateleza tu. Kwa hiyo ile utelezi sio tena ikasababisha maafa. Kwa hivyo hilo muhimu, lakini pia tunatoa wito kwa wale ambao wana tabia kuchomoa hizi signboard zetu kwamba wawe na idhari, na tutakaa sisi kiofisi tuangalie sheria gani itumike hasa kwa watu ambao watakuwa wanatuibia au kuchomoa hizi signboards. Hivi sasa tuko hapa katika barabara hii ya Amani ambayo tumeshuhudia maendeleo makubwa kwenye hii flyover, na kwa kweli tumefarajika, tumefurahi, isipokuwa tumeagiza tu wananchi hapa wapate mwelewa jinsi barabara yao itavyokuwa au daraja hii ya flyover hapa itavyokuwa. Kwa tumeagiza mshauri elekezi aweke picha kubwa katika eneo hili na la Mwanakwerekwe ili wananchi waelewe kwamba aha, hali halisia tukimaliza barabara hii ndivyo itavyokuwa itatumikia wananchi pamoja na madereva wote hapa visiwani.
Bila shaka mtazamaji wa ASAM Online TV utakuwa umejionea ziara hiyo ambayo imefanywa na wakala wa barabara ZANROAD, na tumeona barabara mbalimbali ambayo ya Masingini ambayo imeshakwisha kumalizika, lakini barabara ya flyover ya Mwanakwerekwe na hapa Amani. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Hawa Jafar.